Karibu tena Mr. Mark ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha.
Asante.
Alright, na tukianza kabisa Mr. Mark, ni kwamba kesho kutakuwa kunafanyika Devolution Conference na miaka 10 hivi sasa ya serikali za ugatuzi. Mr. Mark, tumepiga hatua katika upande wa devolution au badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma?
Ugatuzi umesaidia kwa sehemu nyingi sana ya maisha ya Wakenya. Kuna sehemu ambazo hospitali zimejengwa, kuna sehemu ambazo barabara zimejengwa, shule za kimsingi za utotoni zimejengwa na kuna mabadiliko mengi.
Okay.
Nakumbuka mwaka uliopita nilienda Moyale, usitake kuimagine, yani kutafsiri maana na namna Moyale imebadilika.
Aha.
Yani sasa hizi ni mji ambao unaweza tambulika katika kanuni za Kenya. Na kwa hivyo kuna mielekeo mingi ambayo magavana wengi wameweza kuleta na maendeleo mengi pia.
Okay.
Lakini wakati huo huo kuna mambo ambayo bado yamekuwa shida na ameleta dosari katika ugatuzi.
No.
Ya kwanza ni kutuanzie na ufisadi.
Aha.
Kuna magavana wengi tunamkumbuka Sonko akaondolewa kwa sababu ya ufisadi. Kuna magavana wengine wamepelekwa hadi bunge la seneti kuondolewa.
Mhm. Mhm.
Kumekuwa na malumbano mengi kati ya magavana na ma MCA. Na isipotosha kumekuwa na shida kwamba magavana wengi wameshindwa kupata zile hela ambazo zinaitwa local revenue, yani zile hela ambazo wanazipata katika kaunti, tusema zile za magari, za parking, za market fees na zingine, wameshindwa kuzipata.
Yeah. Mhm. Mhm.
Na si kwa sababu wameshindwa kuzipata, ni wengi wao wameona kwamba hizo hela zinafaa kuingia katika mifuko yao, na kwa hivyo wamekuwa kwamba wanategemea serikali kuu kwa uchumi wao kwa sehemu kubwa sana.
Mhm. Alright.
Utaona kwamba asilimia 99 zinatoka hela kutoka kwa serikali kuu na si hela ambazo kaunti zenyewe zimeweza kupata.
Mhm. Kwa hivyo kuna wale ambao labda wamejaribu na kuna wengine pia wamechemsha kabisa katika hiyo miaka 10, Mr. Mark.
Ndio, kuna wengi, kuna magavana wengi walijaribu sana. Ali Roba nampa pongezi kwa sababu kule Moyale nilipokwenda kumebadilika.
Mm. Mhm. Mhm.
Gavana aliyokuwa Kakamega Oparanya alitenda mazuri na najua watu wengi wa Kakamega watakubali.
Aha. Okay. Mhm.
Utaangalia pande zingine, najaribu kukumbuka kwa sababu Joho kuna tashwishi nyingi kule Mombasa.
Mhm. Mhm.
Wacha niseme mambo ya maflat kule.
Okay.
Ukawa unajua unajua, kama hujui basi sikusema chochote.
Aha. Okay. Alright.
Yeah.
Tatizo ambalo limekuweko Mr. Mark ni kwamba, na hilo umeligusia, ya kwamba wengi wameshindwa kuzalisha katika hizi serikali za kaunti, Mr. Mark, na haswa wanasema kwamba bado wanategemea serikali ya kitaifa kuwatumia pesa. Kuna kaunti wangejifundisha kuzalisha katika hizi serikali zao za kaunti, angalau na wao wawe na own source revenue yao.
Kaunti ya kwanza ambayo ina nafasi kuu ya kuzalisha hela zaidi ya ile ambayo inazalisha sasa hivi ni kaunti ya Nairobi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
Kaunti ya Nairobi ina wanabiashara wengi, kwa hivyo wana business license nyingi wanazoziuza, wako na magari, kuna magari mengi, kuna nafasi nyingi sana mno ya kutengeneza hela, lakini ufisadi na wale ambao wanaitwa makatel wamekita mizizi katika kaunti ya Nairobi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Na kwa hivyo kuna nafasi ndio, wakiondoa ufisadi, wakiondoa siasa na wakiweza kusema kwamba watafanya kazi ya kuhakikisha kwamba zile hela ambazo zinachukuliwa kutoka kwa wananchi zinafika mahali ambapo inafaa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu unakumbuka kwamba kulikuwa na matamshi ya kusema kwamba allegations za kusema kwamba yule ambaye alikuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alikuwa akipotosha hela za kaunti, na hiyo ndio shida kubwa na kwa kaunti nyingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakumbuka kulikuwa na alikuwa anaitwa Ranguma, akasema kwamba hela za kaunti zimepungua kwa sababu samaki wamehama wakaenda Uganda, kwa hivyo hawezi kupata hela.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo labda namna ingine ni kurudisha samaki wetu kutoka Uganda warudi katika sehemu zetu za maji.
Alright. Okay.
Yeah.
Tukiachana na swala hilo, Mr. Mark, na nafikiri tutakuwa tunafuatilia Devolution Conference kuona kama Mambo yatakuwa yanaenda kinamna gani. Lakini kando na hayo ni kuhusiana na mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea, kama tunaweza kusema hivyo, kati ya Raila Odinga pamoja na Rais Dr. William Ruto. Senator Chris Coons leo atakuwa anakutana na Rais Dr. William Ruto baada ya kutoka nchini Uganda pale. Na kumekuwa na mengi. Naibu Rais Rigathi Gachagua pamoja na rais mwenyewe amesema kwamba hakuna kitu kama handshake. So nini ambacho kitakuwa kinatokea sasa, Mark, ikiwa kila mtu amechukua tayari hard stand already?
Wajua, kuna ukweli ambao kwa kimombo unaitwa real politic.
Okay.
Kumaanisha kwamba ukiangalia matamshi ya wanasiasa sasa hivi na uangalie vitendo vyao, utaona haiambatani.
Naam. Okay.
Namaanisha hivi, kama hamna handshake, basi maongezi ni ya nini?
Okay.
Kwa sababu maana ya maongezi ni kuafikiana na kukubaliana, na ndio maana ya handshake. Lakini Kenya hii tumebadilisha handshake kusema tunapata nafasi katika serikali.
Okay.
Na huo si ukweli wa handshake, kwa sababu handshake ni kuafikiana kwa kusema kwamba yale ambayo tulikuwa hatuafikiani, hatukubaliani, tumekubaliana kwa sasa. Na katika ile nafasi ya kukubaliana, basi ukiangalia ile ambayo rais mwenyewe aliandikia bunge alipoingia ofisini, na sasa hivi ile ambayo Kimani Ichung'wah alitia sahihi, alisema kwamba atatengeneza ofisi ya Prime Minister, watengeneze ofisi ya kiongozi wa upinzani.
Okay.
Kama hiyo si ofisi ya kiserikali ni nini?
Okay.
Kwa hivyo siasa ambazo zinatendeka sasa hivi inaitwa conditioning, yani kwa maana Mkenya anajaribu kukua managed, yani unawekwa katika nafasi ili wanasiasa wapate kile wanachotaka, ila hali wewe unafikiria hawakipati. Lakini nawahakikishia Wakenya kwa sasa hivi wanasiasa ambao wako katika maongezi tayari washakubaliana kile ambacho wanataka.
Okay.
Kazi yao ni kukufumba macho ili waweze kukitenda wakati ambao unafaa. Lakini nawahakikishia Wakenya kile kiti cha Prime Minister kitatengenezwa, kile kiti cha kiongozi wa upinzani kitatengenezwa, na hapo katikati wataongelea mambo ya hela, mambo ya unga, ili wewe ufurahie, lakini mambo ya wanasiasa tayari ishalainishwa.
Okay, kwa hivyo hiyo nafasi itatengenezwa.
Lazima.
Lazima itengenezwe.
Lazima.
Lakini wanasema hakuna handshake au Okay.
Wacha nikuulize. Kimani Ichung'wah mwenyewe akaandika barua, akasema agenda za ambazo zitakuwa katika maongezi ya Bomas yalikuwa nini?
Okay.
Yalikuwa nini? Silikuwa ofisi ya Prime Minister?
Ilikuwa ofisi ya Prime Minister, yes.
Na ofisi ya opposition leader.
Yes.
Tayari wao wenyewe katika maandishi wakatia sahihi wamesema hiyo ndio agenda. Lakini wakiingia huko nje, wakiongea na wananchi, hoi polloi wanaitwa kwa Latin, yeah?
Okay.
Wakiongea nao wanasema yale ambayo walifikiria yaliwapa nafasi ya kuongoza.
Alright.
Kumbuka kwamba waliingia ofisini wakisema kwamba kama Raila ni shetani, basi Uhuru Kenyatta ni shetani. Waelewa? Waliingia kwa namna hiyo. Sasa hawa ambao ni waombi, mabibi ni waombi, basi wataonekanaje wakifanya siasa na wakipunga mkono wa heri katika handshake? Kwa hivyo kumanage the politics of the day, wamesema kwamba hawatakuwa na handshake. Lakini ukiangalia yale ambao walitia sahihi, utajua dhahiri shahiri kwamba handshake ishatendeka. Ni ile tu hiyo handshake haitajulikana kama Prime Minister Raila Odinga, itajulikana kama leader of opposition Kalonzo Musyoka, leader of opposition in Senate Martha Karua. Ukumbuke maneno haya ambayo nimesema, kwa sababu nakutafsiria yale ambayo yaja.
Okay. Kuna baadhi ya sauti hapa tumeweza kuziweka pamoja, Mr. Mark, na tutakuwa tunazisikiza baadhi ya hizi sauti, alafu utakuwa unanipatia maoni yako. Kwanza kuna ile moja ya kuhusiana na Malabo Agreement na ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, na vile vile pia matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua, na vile vile pia matamshi ya Inspector Jenerali wa polisi kuhusiana na hiring of dead bodies.
Kitendo ambayo amefanya ni kitendo ya unyama. Sasa kwa sababu wanajua kuna ushahidi ya kutosha ya kumshtaki yeye katika mahakama ya ulimwengu, ameenda juzi anaweka sahihi kwa ile mkataba inaitwa Malabo, ati Malabo Protocol. Hii Malabo Protocol ati itamlinda yeye hawezi kushtakiwa hata akifanya unyama hapa. Sisi kama Azimio tutasimama imara na tutazidi kutetea haki ya Wakenya na tutahakikisha kwamba haki imetendeka. Damu ya hawa vijana haitaenda bure.
Twataka tukitoka hapa tuanze ile process ya kumng'oa mamlakani Koome akome kuwa IG wa Police of the Republic of Kenya.
As leaders, we cannot be crying with the people as if we don't have solutions. The Constitution allows for the bringing of a petition to remove an Inspector General of Police who is rogue.
And I've got all the post-mortem reports here. They show, in fact, the post-mortem say they died of gunshot wounds, all of them.
Hiyo mazungumzo iko Nairobi, iendelee pale Bomas. Sisi tuko kazini, mimi na rais we have no time. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale, ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi uliisha? Sasa wenye kuamua kura ni nani? Sasa si mlimaliza? Si mtaamua tena tu nimesema? Si wakuje tukutane kwa debe wakati huo, tuonane huko. Again, mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. It's not possible. Sababu hawa watu wamezoea vibaya.
About many bodies put together, then pictures are taken, thrown all over in the social media. And the information I have is they go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police.
Right. Wacha tuanze na mkataba huo wa Malabo kwanza. Mr. Mark.
Cha kwanza ni tukumbuke kwamba nimesema kwamba wanasiasa kwa sasa hivi watacheza michezo ambayo utadhani wanasema hiki lakini wanatenda kile. Cha kwanza ni tukumbuke kwamba wakati Raila Odinga anapoongea, yeye huongea na anasema mambo ambayo ni ya kweli, lakini kwa njia fiche. Kile ambacho anasema ni hiki. Ni kwamba ukiangalia hata tusiende kwa mauaji, twende tuangalie yale ambayo tuliona peupe mchana katika runinga zetu, katika social media, tukiona polisi wakiwapiga watu bila kujali hali na mali yao. Kwa hivyo kuna ukweli kwamba kuna unyama ambao ulitendeka na polisi. Lakini pale pale kuna ile nafasi katika sheria ambayo watu wengi wanajitafutia ili wajifiche, wasiweze kulipa gharama katika unyama ambao ulitendeka. Hayo ndio Raila Odinga anasema. Lakini wakati huo huo unamuona kwamba IG Koome anasema kwamba Raila Odinga na wenzake wametafuta miili ya wale walioaga na kuhakikisha kwamba wale wanaoangalia wanasema kwamba ni wafu wa risasi ingawa waliaga kwa sababu ya homa na mengine. Ni jambo gumu sana, gumu sana kutafuta hela, alafu kisha tafuta hela utafuta wale walioaga na ukasema kwamba si daktari peke yake, bali ni mama yake, ni bibi yake, ni watoto wake, wandani wake, marafiki wake, wakubaliane kwamba hakufa kwa sababu ya saratani, alikufa kwa sababu ya risasi. Itawezekanaje? Ni ngumu. Lakini ni nafasi ya polisi kuweza kujificha uchi. Na sababu anataka kujificha uchi ni kwa sababu ya yale maongezi ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa sababu tunajua dhahiri shahiri, Wanasiasa wanapokubaliana, basi wewe ambaye ulitekeleza yale ambao wanasiasa walitaka, wewe ndio ambao watakurusha chini ya basi na ni wewe utakanyagwa.
Naam. Okay.
Na kwa maana namaanisha hivi, ukimsikiza Eugene Wamalwa pale anasema kwamba anataka kumuondoa IG Koome. Kwa nini asiseme kwamba IG Koome alitumwa na nani?
Aha.
Ni mbona amejisaulisha ama hatambui kwamba Koome hakutenda bila maagizo?
Okay.
Kwa hivyo wale ambao waliagiza tayari wanatafuta yule ambaye atasulubishwa kwa sababu ya madhambi yao.
Aha. So alitumwa na nani?
Yule ambaye alimtuma ni yule ambaye alienda ofisini mapema, akatuonyesha kompyuta zake, akasema maandamano hayatawezekana.
Aha. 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 Ah, yule ambaye aliingia ofisini saa 11.
Yes.
Okay. Yeye ndo ambaye alimtuma.
Na ofisi kubwa kushinda yake. Hao.
Okay. Hao watu wawili.
Yeah, kama unajua unajua.
Okay.
Kwa sababu sitaki kuwa kwenye shida sana.
Okay, tukiachana na swala hilo, mkataba huu, Mr. Mark.
Mkataba wa,
Huu wa Malabu.
unajua, sidhani kwamba kuna mkataba.
Okay.
Na ndio maana sitaki kuiongelea kwa sababu ni vigumu sana kupata mkataba kama huo.
Okay.
Kwa sababu ni minajili ipi ya kisiasa utatumia ili uweze kupata mkataba kama huo?
Okay. Ukuwe immune ya kwamba
Utapitia wapi? Kwa sababu constitution ya Kenya yenyewe, katiba haikubalishi. Ni rais peke yake ana nguvu hizo.
Okay.
Kenya yenyewe imeratibisha treaties nyingi, including the Rome Statute, ambayo inahakikisha kwamba Mkenya yoyote ambaye anapindukia haki za kibinadamu hawezi enda popote.
Okay. Okay.
So kwa hivyo ni vigumu sana kusema kwamba kuna mkataba kama huo.
Okay, so hakuna kitu kama hicho.
Kwa kisiasa, kwa kisheria hawezi pata mkataba kama huo.
Okay. So hakuna kitu kama hiki.
Yeah. Hakuna kitu kama hicho. Haiwezekani. Na ikiwezekana basi lazima ni rais mwenyewe ametia sahihi, na hiyo sahihi yake haiwezekani bila bunge kupitisha.
Okay. Tukiachana na hayo, umemsikia kauli hapo ya naibu rais Rigathi Gachagua, Mr. Mark, na anasema mimi na rais we are busy. Tuko kazini. Si mambo mnataka kusema tukae tuzungumze, tunazungumza nini? Sisi we are busy, we are focused, towards building the nation, Mr. Mark.
Ningependa kujua kwamba na kuelezwa kwamba kazi ya kusimama juu ya magari ni busy kweli, ni cha kwanza, kwa sababu kampeni zimerudi. Yeah, tuseme ukweli, kwa sababu rais na mwenzake kila siku inayopita tunaona sehemu mbalimbali za Kenya wakiongelea mambo ya siasa. Na sidhani kwamba hiyo ni kuwa busy. Kwa hivyo nimsahihishe kwa hayo. Lakini cha pili nimkumbushe kwamba kuna katiba nchini Kenya.
Okay.
Na katika katiba ya nchi ya Kenya kuna nafasi ya kazi ambayo wamepewa, na kwa kimombo inaitwa symbol of national unity, ishara ya uungano wa Kenya na kuishi kwa amani.
Unity.
Kwa hivyo ni kazi yao kuhakikisha kwamba Kenya kuna amani. Kwa hivyo wale ambao hawakubaliani na wewe, naibu wa rais, ni kazi yako wewe kuwatafuta, kuwapelekea mkono na kuwaambia kwamba nakusikia hukubaliani na hili na lile, lakini nataka kama Wakenya tuje pamoja. Wakati wa kusema kwamba kila mara wataka kuongelea wale ambao walikupigia kura peke yake na kufikiria kwa namna ya shareholding, si namna ambayo inafaa katika siasa za Kenya.
Okay.
Kwa hivyo katika kazi za urais, kutafuta wale ambao hawakukupigia kura, wale ambao hukubaliani nao, ndio kazi yako haswa. Tukumbuke kwamba Biden ambaye hapendwi kabisa na wale ambao wanaitwa Republicans kule Marekani, ilibidi aketi nao ili waweze kumpa hela za bajeti yake.
Kwa hivyo ni Kenya tu ambayo tunataka kusema kwamba ni jambo la ajabu kwa wanasiasa kuketi chini kuongea. Lazima tuwe na nafasi ya kusema kwamba Wakenya kwa kawaida na kwa kisiasa tuwe watu ambao tuko UDA, tuko Jubilee, tuko ODM, lakini tunaweza keti chini tukubaliane ama tukubaliane kukosa kukubaliana, lakini amani idumu. Kingine ni kwamba nadhani tumefanya kwamba ni kawaida, tunaamka kila kinapokucha mwanasiasa na wanasiasa wanatukanana kiasi ya kwamba hatustuki tena.
Okay.
Tumekuwa kama watoto ambao wamezoea wazazi wao kupigana. Kwa hivyo wasipopigana tunakuwa na maradhi, tunaona kwamba nyumbani hakuko sawa, nilipotoka nyumbani baba na mama hawakuwa wanatupiana maneno. Kenya imekuwa an abusive home.
Okay.
Wanasiasa mmezidi. Kila kinapokucha ni matusi. Kila kinapokucha ni kusema ni yule, ni huyu, ni nani. Ni siku gani mtatulia, mtupe masikio yetu pumziko ili tuweze kuendelea katika maisha yetu without the trauma of politics.
Okay.
Ndicho iko ndio ticho tunavyofaa kuhakikisha kwamba Kenya inaenda, kwa sababu wanasiasa sasa hivi wamezidi, hawajitambui, hawajiheshimu na wamezidi.
Okay.
Cha pili ni kwamba siasa ya kusema kwamba ni fulani alikosea, kwa hivyo mimi suluhu yangu inachelewa. Siasa ni kama ndoa, lakini kama ndoa ambaye mke ambaye ama mume ambaye unampata alikuwa na mpenzi hapo awali. Huwezi ingia katika ndoa hiyo useme ningekupenda zaidi, lakini mpenzi ambaye alikuwa hapa kabla nije alivunja sahani, kwa hivyo siwezi kukupikia.
Okay.
Huwezi sema hivyo.
Huwa unasahau yale ya nyuma.
Yaliyo nyuma unayasahau, unaganga yajayo. Kwa hivyo ile mtazamo ya kila mara unaangalia nyuma, unasema kwamba oh, nilidhulumiwa, nikaumia, alafu Kenya uchumi. Ndugu yangu, ulipopewa kazi hii ya kusema kwamba utakuwa mtangazaji, sauti yako, huwezi sema kwamba yule ambaye aliondoka hapa aliharibu kiti, siwezi fanya kazi, kwa sababu ulichukua kazi ukijua kiti kimeharibika.
Kabisa.
Sasa lazima tusonge mbele. Kama Wakenya tusonge mbele, tuache kuangalia nyuma, kwa sababu tutafanya nini? Tutarudi nyuma tumuondoe Uhuru Kenyatta uraisini?
The previous regime, the previous regime.
Kila siku haiwezekani.
Okay.
Lakini pia tuache siasa ya kusema kwamba kila siku unatupa ahadi.
Okay.
Wakati wa kampeni ulisha. Sisi tupe matendo, tupe matendo. Na si matendo ya kwenda kwa barabara ambayo ilimalizwa miaka 3 kisha unaizindua upya. Come on.
Alright, tukisalia hapo hapo Mr. Mark, ni kwamba juzi tu tarehe 9 mwezi wa 8 tulikuwa tunaadhimisha mwaka mmoja baada ya kwenda debeni. Mr. Mark, for the one year tumepiga hatua na uongozi huu, na kulikuwa na promises nyingi ambazo ziliekwa na serikali hii ya Kenya Kwanza. Watu wa bodaboda tutawafanyia hivi, wale tutainua uchumi, bottom up.
Hii itakuwa serikali ya bwana bodaboda na mama mboga.
Exactly. So one year down the line, Mr. Mark, tunaenda sawa, tunaenda vizuri?
Mi ningependa kuwapa hongera sana mwana bodaboda Moses Kuria, mama mboga Aisha Jumwa, Musalia Mudavadi, mfanyibiashara ndogo ndogo. Ningependa kuwapa heko for making it from the bottom up. Cha kwanza.
All right.
Lakini bila utani, tuseme ukweli.
Okay.
Cha kwanza ni kwamba kuna mambo ambayo Daktari Rais William Ruto ameyatenda ambayo alisema na akayatenda. Cha kwanza ni kwamba ameipa idara ya polisi hela zao ili waweze kufanya biashara zao jinsi ambavyo wanataka.
Okay.
Kikatiba alifanya vyema, tunampa heko. Cha pili, yale ambayo aliahidi majaji aliwapa.
Tunampa heko na pongezi. Cha tatu, Hustler Fund, 30 billion zimetolewa tayari, bilioni 30 ambazo Wakenya wamezitumia. Kuna tashwishi na kuna dosari, hela hizo zilitoka wapi, bajeti ilitoka wapi, CEO ni nani, ile savings account iko wapi, ni hela za KCB ama ni za Safaricom? Sawa, lakini Wakenya walipata. Lakini wakati huo huo kuna ahadi nyingi sana ambazo hazijatendeka.
Okay.
Na cha kwanza ni kwamba leo nimeangalia dola imefika 145 kwa shilingi.
Naam.
Haiwezekani, kwa sababu itamaanisha kwamba Wakenya watashindwa kujimudu, kwa sababu more than 2/3, thuluthi mbili zinatoka nje kwa ile ambayo tunakula, tunavaa, tunaendesha, zinatoka nje. Kwa hivyo dola ikipanda hivyo basi tutashindwa kujimudu kimaisha. Lakini wakati huo huo dola inapopanda, bajeti inamaanisha inahakikisha kwamba ulipoangalia mshahara wako Agasti hii uliona kwamba umepunguzwa mshahara.
Sana tu.
Mshahara umepungua, lakini ukienda katika maduka bei ya bidhaa imeongezeka na itaendelea kuongezeka zaidi.
Yes.
Kwa hivyo tuko katika nafasi ambapo Kenya hii labda itaona hyperinflation. Na kwa hivyo hapo nadhani serikali hii haijatenda yale ambayo ilihakikishia Wakenya itatenda katika mifuko yao na hali ya maisha. Nadhani hapo watakuwa wamekwazika kidogo, lakini kwa ahadi zao nyingi, ningependa kuambia wanahasla wenzangu kwamba ahadi nyingi hazitatimizwa. Kuongezea ahadi ya kusema kwamba pindi mahindi yatapoiva katika mashamba itakuwa tayari, bei ya unga itapunguka, na wahakikishia itapunguka kamwe. Wewe zoea kutoa shilingi 200 na ili ule ugali, ama utupe sisi Waluhya resignation letter ya ugali, utafute chakula kingine.
Okay. Kwa hivyo mambo yatazidi kuwa magumu tu, Mr. Mark.
Kwa hakika, kwa sababu bajeti ni ile ile, taxes ni zile zile, dola inaendelea kupanda, basi nafuu itatoka wapi?
Aha. Aha. Yeah. Okay. Alright. Lakini walisema tuwapatie muda kidogo. Tupatieni time, tunapanga maneno, tunapanga, tuna organize.
Wajua, wacha nikwambie kitu kimoja.
No.
Wakati kabla ya bajeti ungeniambia tuwape muda, ningekuamini.
Okay.
Lakini wakati bajeti inapotiwa sahihi na rais, inaacha kuwa bill, inakuwa act. Act inamaanisha kwamba hivi ndio vitendo ambavyo vitatendeka. So kwa hivyo hakuna cha kungojea.
Okay.
Tayari bajeti imetoka. Vitendo ambavyo vinanuiwa kutendeka viko katika bajeti.
Naam.
Hakuna kile ambacho kitatendeka ambacho hakiko kwenye bajeti.
Aha. Alright. Naona muda umekwenda sana. Mwelekezi wangu Mr. Mark ananiambia tumalize, lakini hili lazima tugusie Mr. Mark. Yale ambayo yanaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu na scandal ile ya kuhusiana na masomo kwenda kusomea nje.
Yeah.
And utashangaa, really? What really happened?
Unajua, kwa ukweli, wanasiasa wa Kenya wanajulikana kwa ukubwa kuwa ni watu wa kifedhuli fedhuli.
Okay.
Kwa hivyo na sitaki kusema kwamba I'm accusing them.
Okay.
I'm saying allegedly, ndio maana mimi na wewe tusipata barua kutoka kwa wakili.
Yeah.
Allegedly kile ambacho kilitendeka kwamba unapata nafasi ng'ambo ya watu kusoma, kisha unatumia hiyo hiyo nafasi kutafuta hela ambazo kule ng'ambo hazijaitishwa, lakini unawadanganya wa Kenya na kusema kwamba waleta hela zao, unaziweka mfukoni ili wanao waende ng'ambo.
Okay.
Allegedly, na narudia, allegedly ndio hayo yalitendeka.
Okay. Allegedly.
Lakini Kenya pale kuna moshi, moto uliwaka kitambo.
Yeah. Okay. Asante, nafikiri hiyo imesum it up na kuhusiana na yale ambayo yalijiri kabisa. Asante sana Mr. Mark Bichachi kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Nimeshukuru.
Shukran sana, umeweza kutufungua macho na mengi ambayo tumeweza kuyajadili. Nataka tumpishe ndugu yangu Mike Nyagoka tuletee habari za sasa. Asante sana Mr. Mark.
Karibu sana, nimeshukuru.
Good day, asante sana.
Aya, asante.
Shukran.